Kwenye uhalali wa jina.
Kipo kila kitu tunachokifanya kiko kwenye uhalali na kiko kwenye umeelewa vizuri, na ndio maana tulivyoanza na project yetu ya kwanza tulikaa kimya.
Mm. Mm.
Ule ukimya ina maana kwamba tulikaa tu kimya, tulitambua tunachokifanya kwamba ni kitu ambacho kinaweza kikawa kitu kikubwa, umeelewa vizuri. Kwa hiyo kitu chochote kikubwa kinahitaji maandalizi ambayo baadaye kisije kikakuzidi uzito kukibeba.
Mm.
Kwa hiyo programs na kila kitu ambacho tunachokijua, all copyrights tunazo.
Mm. Inafahamika kisheria kwamba Vampire na Crash wakaanzisha wakulungwa yao kina kusajili kwamba aweze akachukua hiyo title.
Yani kila kitu, all copyrights. Kama utakuwa unaingilia lakini taratibu zetu labda maybe na unaenda na vitu ambavyo umeelewa vizuri, hapo ndo utaweza kujua kwamba wajamaa kweli wamekamilika au hawajakamilika. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Sasa mambo yako worldwide, kila kitu kiko, umeelewa vizuri?
Mm.
Amen.
Kwa hiyo tuko sawa mwanangu.
Oh yeah.
Yeah.
Kazi tushare kwa John Tojo. Tufahamu nini kwa John Tojo sasa hivi? Sababu Kazi ndo mshikaji wa karibu na John Tojo.
John Tojo.
Mm.
John Tojo si ni manager wa Rooftop ENT.
Mm. Oh yeah.
Sasa ndio hivyo yani.
Katikati hapa kuna mambo yalitokea bwana, oh, wanatoka wanabaki, kapeleka hospitali John Tojo. Big Shesha akaja hapa akazungumza, unajua zile. Sababu Kazi ni miongoni pia mwa Big Shesha alikuja hapa bwana.
Big Sheshe alisemaje?
Alisema kwamba kila kitu kiko fresh. Japokuwa kwamba wale baadhi ya wasanii hawafanyi kazi tena na John Tojo. Namzungumzia Lunya na Country Boy.
Sasa kama Big Sheshe unajua pale yeye ana work as a manager pia.
Mm.
Kwa hiyo kama kuna vitu aliviongea, mimi nadhani manager akiongea kitu ndio hicho hicho kinakuwa kiko sawa. Unajua kuna vitu vya kiofisi huwezi au huwezi ukawa mhalalishaji wa kuweza kuvizungumza.
Mm.
Kwa hiyo sifahamu chochote, mimi nachojua tu kuhusu kazi zangu zinavyokwenda na nini. Yeah, watu tuendelee kuwa tu karibu kwenye mitandao, kwenye manini kule sisi tunapokuwa karibu.
Mm.
Kwa hiyo all details na habari zote zinakuwa ziko kule.
Oh yeah.
Yeah, man.
Binafsi naona kama kuna nafasi tena ya John Tojo kuisimamisha Rooftop kwa mara nyingine tena, sababu wale ambao walisimama kipindi kile kina Country, kina Lunya walienda mbali zaidi.
Yeah.
Nafasi hiyo ipo tena kwa John Tojo.
John Tojo.
Mm.
John Tojo ni jamaa ambaye ana future, ana focus, umeelewa vizuri, anajua nini anachokifanya, umeelewa vizuri.
Mm.
Na uhakika kabisa.
Mm.
Na uhakika kabisa kwamba atafanya vizuri na hata kile ambacho kiko katikati sijui. Unajua bwana, huwezi jua makubaliano ya watu.
Oh yeah.
Umeelewa vizuri. Tunaweza tukawa wote tuko kwenye familia moja na baba na mama na wote tukawa watoto, lakini sio watoto wote wanaweza wakajua kila kitu kinachohusiana na familia.
Mm.
Kila mtu anajua anachokijua yeye kuhusiana na familia.
Mm.
Umeelewa kinachomhusu yeye. Na nadhani hicho ni kitu kizuri, kwa maana mimi pia waga sinaga time sana kufuatilia vitu vya watu wengine.
Mm.
Umeelewa vizuri. Lakini kuhusu when it comes kama hivyo zungumza John Tojo na mheshimu, he is my brother, ni mdau mkubwa na mrespect sana. Kwa hiyo yeah.
Oh yeah. Kwa nini sasa tumuone Kazi na kiingia Rooftop?
Yeah man.
Sababu ni Kitonga tayari, ni mshikaji na Tojo, ni mshikaji na Sheshe.
Jambo lolote ndo kama tunapozungumza tulivyosema kuhusu Wakulungwa, kitu chochote ili uweze kusije ukashindwa uzito kukifanya baadaye, inabidi uandae mazingira mazuri mwanzo. Kwa hiyo kama kuna vitu vyovyote basi viko kwenye uandalizi ambao tukisema tufanye kitu kinakuwa kiko straight up. Mimi ndo maana hata tangu naanza game yangu sijai kuhalalisha kuwa na management yoyote, kwa maana nafahamu kwamba siwezi kuingia committed kwenye mikataba ambayo baadaye inaweza ikaleta shida au na nini, na ndio hiyo inakwamisha wasanii wengine hadi wanakuwa wako mtaani sasa wanavuta madawa kulevya, wamekata tamaa kwa sababu walifanya kazi na watu, umeelewa vizuri, wakaachana vibaya, na maisha kuachana vibaya na watu sio mazuri.
Mm.
Na ndio kitu ambacho nachoki avoid. So mimi napotaka kufanya kitu anajaribu kufanya na kuhakiki kwamba hichi kitakuwa kiko katika mpangilio uliokamilika, then nakuwa moyo mmoja mweupe kufanya.
Oh yeah.
Yeah.
Wewe unaionaje Country aliachana vibaya na John Tojo? Kwa sababu kila mtu ana la kwake mtaani kuzungumza kuhusiana na Country alivyochomoka kwa John Tojo.
Mbona ni familia kabisa. Ni issue tu za kazi kama ni maybe na nini, umeelewa vizuri, kama hivyo wametangaza wao kwamba wameachana, nadhani ni issue za kazi kwa sababu tupo, mbona tuko wote maskani tunaishi na maisha yanaendelea vizuri tu kawaida. Maisha tu ya kazi ndo kama hivyo yametofautiana na nini, na yote ni maisha ya maelewano. Unajua.